Udondozi wa magazeti, naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa kabisa inasema Majaliwa aionya TRA. Habari nyingine inasema utajiri mkubwa kwa watumishi wa umma Zanzibar, uhakiki wa mali waungwa mkono. Uhuru linaandika mafisadi wala rushwa hawana nafasi, ni kauli yake makamu rais Samia Suluhu Hassan, awataka wananchi waisaidie serikali kupambana nao. Majaliwa aagiza waliohujumu ushirika washughulikiwe. Filamu ya Dr. Kigwangalla, Dr. Mwaka yazidi kunoga. Hii habari inasema naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee watoto Dr. Kigwangalla amesema hana ugomvi na hakuwahi kusoma na tabibu wa kituo cha tiba mbadala kilichofungiwa na serikali cha For a Plan Clinic Bwana Juma Mwaka. Hana ugomvi naye jamani, hajawahi kusoma naye. Haya. Jambo Leo, 61% wahitimu elimu ya juu ni vilaza. Hiyo ni ripoti hiyo. Uchu wa faida za haraka za vyuo wavuruga ubora, viwango vya chini udahili vyaongeza mbumbumbu. Haya, waziri kuzuiwa kufungia gazeti. Serikali itafuta sheria ya magazeti ya mwaka 1976. Hii sheria imekuwa ikilalamikiwa sana na vyombo vya habari. Haya, marufuku kuingia na simu wodini. Lowassa atinga 88 kimya kimya. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika waziri wa JK atapeli mamilioni aliyaingiza kwenye kampeni za uraisi ubunge mwaka jana akabwagwa. Haya, mapya yaibuka mauaji dada bilionea Msuya. Sumaye anasema uvumilivu sasa basi. Fikra ya kinifu Mtanzania. Lema amtumia waraka mzito Rais Magufuli, amtaka atafakari uzuiaji mikutano ya kisiasa, asema watu waachwe waseme, wasizibwe midomo. Ni ukurasa wa 4. Haya, sinema ya Kigwangalla Dr. Mwaka tena imeibuka hapa. Haya, Kigwangalla kuna nukuu hapa. Kigwangalla anasema kwenye afya za Watanzania hatuwezi kuvumilia usanii, lazima tuwalinde walaji. Hili ni jukumu tulilopewa na Rais, tutasimamia sheria ipasavyo. Ni nukuu ya Kigwangalla. Haya, tabibu Mwaka walikuja kufanya upekuzi wakiwa na kibali cha For Plan Clinic, wakati sasa haipo, kuna kampuni na sijui lengo lao ni nini. Ni kauli yake Juma Mwaka kwa mujibu wa Mtanzania. Majira, posho za madiwani Arusha kaa la moto. DC Gambo adai ubadhirifu unafanyika, mbunge Lema asema zinapaswa kuongezwa. Mstahiki Meya atetea malipo ya 120,000. Haya, Samia anasema tulipe kodi kudai risiti. Afunga 88 kitaifa akielezea azma ya serikali. Jamhuri lenyewe linasema hivi, tunaanzia wanapoishia wengine. Magufuli Kagame moto. Rwanda yaanza kupitisha mizigo yake yote bandari ya Dar es Salaam. Mamlaka ya bandari yafungua ofisi Kigali, Dangote kuzuia kutumiwa malori. Haya, Mhanga Magesa wasimamishwa, 1500 vyeti bandia kutimuliwa kazi. Na baada ya magari kuzuiwa, kitanzi kipya cha zinyemelea ICD. Hizi ni bandari kavu. Haya, bunge la fafanua tuhuma dhidi yake. Habari Leo linaandika mafisadi fedha za miradi kukiona. Naam, kuna habari picha hapa inaonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan wa pili kulia na mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya spika mstaafu Anne Makinda wa kushoto wakisikiliza maelezo kutoka kwa ofisa wa SUMA JKT Luteni Joseph Lyakurwa kuhusu kilimo cha umwagiliaji wa kisasa cha mboga alipotembelea banda la taasisi hiyo wakati wa kilele cha maonesho ya siku ya wakulima 88 mkoani Lindi jana. Haya, waziri afichua mapya ugonjwa wa ini, aeleza mikakati ya kuudhibiti, akiri ulipuuzwa sasa ni tishio. Habari kamili kurasa wa 4. Daily News, gazeti pekee linaloandika lugha ya Kiingereza ambalo liko mbele yangu hapa, inaandika maofisa mamlaka ya mapato Tanzania wanawaongezea viwango vikubwa ama kuwabambikia hii walipa kodi isivyostahiki kukamatwa. Hiyo ni amri imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Haya, pichani makamu rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi kombe la ushindi wa jumla mkuu wa JKT Brigadier Generali Michael Isamuhyo kufuatia divisheni hiyo ya JWTZ kuibuka mshindi wa jumla wa maonesho ya bidhaa za kilimo ya Nane Nane ya Ngongo Mtwara mkoani Lindi jana. Anayeshuhudia tukio hilo ni akifurahia ni waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Haya, chini ya picha hiyo pale kushoto serikali ya awamu ya tano itafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuwapatia wananchi huduma bora. Hiyo ndo ajenda yake, kuwapatia wananchi huduma bora. Lakini hapa makamu rais aipa tano benki ya Zanzibar, benki ya watu wa Zanzibar kwa kuzidi kufungua matawi yake zaidi Tanzania bara, inazidi kutanua wigo benki hiyo. Haya, michezo. Anza na gazeti hilo hilo la Daily News. Ajibu Mavugo wang'ara Simba Day. Pichani mshambuliaji mpya wa Simba raia wa Cote d'Ivoire Frederic Blanon akikokota ngoma kumpita mlinzi wa timu ya FC Leopards ya Kenya Joshua Mawira wakati wa mechi ya kirafiki ya kimataifa kuadhimisha Simba Day uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba walishinda 4 o'clock. Haya, habari nyingine anasema wakati Manji akisaini mkataba wa kuikodisha Yanga 10 years, miaka 10, timu hiyo inakabiliwa na janga la kushushwa daraja. Kwa nini? Fuatilia mambo hapa. Habari Leo, Simba yaleta raha. Naona hapo wanashangilia pale, mshinda 4 o'clock jana Simba Day. Haya, Manji kutinga kizimbani leo, kulikoni? Nunua gazeti la Habari Leo. Haya, Jamhuri tumepeleka watalii Rio. Tafadhali bwana wewe. Haya, ndio tunavyoandika Jamhuri. Gusagusa za Simba zaifanya Leopard kulala na viatu. Nyate kichuya ni habari ya mujini. Mavugo afanya vitu adimu, ajibu apiga mbili peke yake. Mambo ya Simba hayo. Yanga yasubiri huruma ya FIFA kucheza ligi. Haya, ujio hayo ndani kikosini Yanga wampa ahueni Pluijm. MTZ linaandika Simba mpya hatari. Haya, twende na kibonzo hapa. Dogo huyu ameongozana na babake na naona anaenda boarding huyu. Anauliza, mbona njia ya shule tumeipita? Baba anamwambia nakupeleka baharini. Mtoto anauliza kufanya nini? Baba anamuuliza kwamba hujui elimu ni bahari? Kazi kweli kweli. Haya, Tanzania Daima, Simba hii kamati ya chini. Nakumbuka kamati ya chini, kamati ya chini. Haya, yaadhimisha miaka 80 kwa kufuru uwanja wa Taifa da. Mo Dewji utampenda tu. Mashabiki wa pagawa Simba Day. Baraza la wadhamini Yanga lajifungia. Jambo Leo linaandika Mavugo Kichuya waing'arisha Simba, waongoza kichapo cha 4 o'clock kwa Leopards. Haya, TFF Yanga zaanza malumbano mapya. Haya, Pogba atua Manchester kufanyiwa vipimo. Uhuru linaandika Yondani ampa jeuri Pluijm, timu kushushwa daraja. Haya, Simba Day tamu. Zanzibar Leo, Simba yafumua FC Leopards. Pogba aikamua United pauni milioni 105. Bingwa linaandika Simba 4G, Mavugo ajibu Kichuya waunda combination hatari. Pluijm amfuata Mo, avujisha siri Yanga bye bye ligi kuu bara. Kurasa wa mwisho gazeti hilo, Pogba, yani Pogba huyu amerejea, Pogba amerejea Manchester United. Kumbuka huyu alikuwa ni mchezaji wa zamani wakati wa Sir Alex Ferguson, licha ya kwamba wanalalamika wao aliondoka bure, amenunuliwa kwa hela. Jamani nyewe wapenda soka, inategemea wakati huo yupo nani eh? Sasa kama mtu yupo mchezaji ambaye anaweza kucheza zaidi yake ndio anayepewa nafasi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Pogba, kama ilivyokuwa na wachezaji wengine. Basi tumalizie na kibonzo hapa Mwagito, baba na mtoto. Baba anamuuliza, umesema unaangaliaga mpira nyumbani, mbona hakuna TV? Dogo anajibu, sio kwenye TV, naangaliaga ule ulioninunulia dukani. Vibonzo vina raha yake kwelikweli. Elimu ni bahari, mtoto anapelekwa baharini.